Guys, jina langu naitwa Noel Michael na au Noel Gypsum, na samanini sana mashabiki zangu kwa kuangusha kwa muda mrefu, kwa sababu nimekuwa nikiwa kimya sana kwa muda mrefu. Toka mara ya mwisho nimeachia parodi, nilikuwa Kenya, ilikuwa mwaka 2023 nafikiri. Lakini mpaka sasa hivi nimekuwa kimya sana kwenye hii channel yangu ya YouTube, na sio kwa sababu ninapenda kufanya hivyo, lakini ni kwa sababu ya mazingira ya kikazi na mazingira ya maisha. Kwa sababu kipindi nilikuwa nafanya mziki back to back nilikuwa niko chuo, na toka nimehitimu chuo nimekosa kabisa muda wa kufanya muziki kwa sababu majukumu yamenibana, na kama unavyojua mshika mawili moja humponyoka. Lakini leo nataka nishare na nyie ujumbe mmoja ambao umekuwa tishio sana kwangu na kwa kweli umenistress sana baada ya kutumiwa. YouTube wamenitumia ujumbe ambao kama unavyoona hapa kwenye screen, wamenitumia ujumbe ambao ni kama unanitishia kwamba nitafungiwa channel yangu au nitaondolewa kwenye YouTube Partnership Program, yani kwenye mambo ya kulipwa, unaona, kwenye mambo ya miamala, wanaenda kunitoa ndani ya siku 30 zijazo. Kwa nini? Kwa sababu sijaposti chochote kwenye channel hii kwa zaidi ya miezi 6, unaona. Sasa nilivyotumiwa jana huu ujumbe, kiukweli ukanishtua sana, na nikasema nimeijenga hii channel kwa jasho na damu, sikuwa nalala, nilikuwa naandika nyimbo kila siku, nilikuwa naumiza kichwa, nimepata mashabiki wengi, umesubscribe watu wengi, lakini kutokana na maisha na mabadiliko ya maisha ndio hivyo nikawa nimeshindwa ku maintain. Kwa hiyo sasa kwa saizi niko Pakistan. Siko Tanzania kwa muda mrefu, niko Pakistani huku Asia, na nafikiri kwa sababu sina nyimbo na siwezi kuimba huku Asia, sijui studio yoyote hapa Islamabad, sina namna. Kwa hiyo itabidi kuanzia saizi badala ya channel yetu kufungwa, itabidi nianze kuwa ninatengeneza maudhui mbalimbali, aidha ya kuwaonesha mashabiki zangu maisha ya huku Pakistani yalivyo, hapa Islamabad palivyo, na sehemu zingine vyakula vya huku kama hivyo, ili tu maintain channel yetu iwe na content ambazo zitafanya isifungwe, unaona. Lakini kwa kweli kama wewe ni content creator na unafikiria labda kupumzika kidogo, kuacha au kuposti content, fikiria sana isizidi miezi 6. Ikifika miezi 6 watakutoa kwenye YouTube Partnership Program, kwenye ule mfumo wa kulipwa. Wakishakutoa, kitakachotokea ni kwamba ukitaka kurudi sasa itabidi utafute tena yale masaa 4000 na subscribers wengine. Kwa hiyo inabidi utafute masaa 4000 na subscribers 1000 wengine, kitu ambacho kinaweza kikakufanya either ukadelay sana au hivyo. Hata wasanii wengi ambao waliacha mziki kipindi kile, wengi walishindwa kurudi kwa sababu unakuta anarudi anakuja kuanza upya, kitu ambacho kinasumbua sana na kinatia stress. So mashabiki zangu, endeleeni kusubscribe, endeleeni kuwa na mimi, ninapigania maisha yangu, niko huku. Vitu ni vingi, vitu ni vingi. Siku nikipata muda nitazungumza mambo mengi ambayo yamesababisha ukimya huu. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mungu na kila kitu kitaenda kama kilivyopangwa. So kuanzia sasa hivi expect nitakuwa na kuonesha mitaa ya Pakistani mpaka muda ambao nitakaomaliza visa yangu huku. Kama nitaenda nchi nyingine au kama nitarudi Tanzania nitawajuza pia, tutaangalia ni content gani ambayo tunaweza tukaua. Kwa hiyo thank you so much, na sina cha kusema kwa kweli. But kuanzia hivi sasa video zitakazofuata zitakuwa ni maisha ya Pakistani, watu wa huku wanavyoishi na kila kitu kinavyoendelea. So asanteni sana. Make sure una comment, una like na kusubscribe kwenye hii channel ili tuendelee kusogea. Asanteni sana.